Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema picha zinaongea maneno mengi sana.
Yes.
They say a picture says a thousand words.
Yes. Yes.
Nikiziangalia kwa umakini sana picha zako za watoto wako, unapiga picha nyingi sana ambazo zinaonyesha love au bond ambayo umeisema hapa ukiwa na Tiffah, na hivi karibuni nimeona pia za Naseeb Junior, wewe unamuita NJ.
Yes. Yes. Yes, NJ.
Picha chache na nadhani hii nitataka nisikie kutoka kwako, zinamhusisha sana Nillan and Dylan.
Yes.
Nataka kujua hiyo bond ya Tiffah na NJ inakujaje sana kwa watoto wako?
Unajua kwanza Tiffah ni mtoto wa kwanza na mtoto wa kike peke yake. Kwa hiyo ina maana ndo nilikuishi naye sana mpaka baadaye mamake ndo akaenda naye South Africa. Kwa automatically yani mtoto wa kwanza ilio ndo unajua ushamba ndo mtoto wa kwanza umechanganyikiwa tena kila dakika unajua hivyo. Alafu nikaishi naye pia sana nini, alivyokuja Nillan baada ya muda mchache tu wakaenda South Africa. Kwa sikupata kukaa naye sana kwa sababu hata mimi tulivyokaa na Nillan, anajua mimi ni baba yake tumezoeana, lakini hatuna yani yeye mwenyewe unajua sometimes utakaa na mtoto pia. Yeye mwenyewe pia yani sio sana mimi kama Tiffah kwa sababu tushazoeana sana unajua hivyo. Pengine anaweza kaniona tu Nillan anajua tu okay uko pamoja na mama unajua hivyo akija nyumbani nini. Lakini pengine sikuti labda anajua tu baba baba sijui anaweza yani sijui nikuelekeze hivyo. Kwa tujapata muda mrefu wa kukaa naye sana. Lakini mara nyingi niko na sasa Tiffah ananijua sana. Kwa hata akifika kwanza hataki kulala mtoto, anataka kulala chumbani ale na mimi.
Oh yeah.
Shida kwa makini.
Oh yeah. NJ.
Yani ni mtu ambaye hivyo.
NJ. Yeah.
NJ kwa sababu kwa bahati nzuri akija anakuja na mama yake yuko peke yake tu. Kwa hamna mtu mwingine, labda unajua unapokuwa wawili kidogo kusema kuna mwingine labda pengine angekuwa anakuja na mtu mwingine nje, wewe mwingine ingeonekana naye sana kwenye picha, ningeonekana pia namtenga nje. Au mtu mwingine pengine ingekuwa nimezoeana naye sana. Kwa hiyo nje akija anakuwa yuko peke yake tu.
Oh yeah.
Kwa hivyo kwa mimi nafikiri mimi watoto wangu wote nawapenda, na wakati mwingine najisikia vibaya sana akija mzazi fulani kuja na watoto fulani kwangu, afu watu wengine wakaanza kumtukana mtu fulani. Sio vizuri, najisikia vibaya sana kwa sababu natengeneza mazingira magumu tena hata yeye kesho na kesho kutwa kuja kuniletea watoto wangu. Havi bwana. Na labda nikwambie before kuja NJ alikuwa anatakiwa kuja Dylan kwanza nyumbani. Huyu mtoto wangu hapa Tanzania. Sasa alizungumza na mama yake, ilikuwa wiki ile anatakiwa aje kwa tukakae naye sana, ilikuwa wiki nzima alikuwa anakuja kukaa nyumbani. Ya, lakini kuna vitu tunavika sawa ndo pia na wao pia wakasema nao pia wakawa wanakuja kwa sababu pia wamekuja Angel na mamake pia kuna baadhi ya vitu vingine pia anavifanya Tanzania pia. Shida kwa makini. Kwa ina maana wengine pia wakaanza kusema oh, mbona Dylan haji nyumbani na nini? Na Dylan mimi nakutana lakini nakutanaga naye.
Na yupo Tanzania hapa hapa.
Shida kwa makini. Nakutanaga naye lakini pengine sio kwa kuweka kwenye mitandao sana. Na yeye ndio alitakiwa aje kwanza kabla kuja hata NJ.
Yeah.
Sio kuja kuona naye tu, kuona naye ni kitu cha kawaida. Lakini kuja kukaa pale nyumbani kwa sababu anakaa na mama yake.
Yeah.
Na mimi najua nimetokea siku kusafiri kufanya nini. Sasa uzuri wakija wa kutoka nchi nyingine na mama zao wanakuwa wako pale.
Oh yeah.
Wakija kama huyu sasa hivi Tanasha amekuja kwa mama zao wako pale. Kwa hiyo ni rahisi kwa kuna watoto. Lakini yule kwa mwanzo kumchukua kukaa naye na bado alikuwa ni mdogo, isingetengeneza picha nzuri. Na hitilafu za mwanzo ingeonekana kama sawa kamchukua mtoto unajua.
Oh yeah.
Lakini mimi nawapenda watoto zangu wote na heshima mama zao. Kwanza nawashukuru sana mama zao kwa sababu wanapitia vitu vigumu sana kwenye mitandao. Watu wengine sometimes akiona tu niko na mtoto huyu anatukana huyu, sijisikii vizuri. Wote nawapenda, wote nawaheshimu, ni wazazi wenzangu na wote nawapa yani heshima sawa na nidhamu sawa.
Pengine kuna mtu mwingine anajiuliza kwamba kwa sasa hivi NJ yuko pale nyumbani, kwa nini kusingekuwa na huo uwezo wa kwamba, I mean, uwezekano wa kwamba Dylan pia akawepo pale, kwa sababu ni ndugu wale wanatakiwa wajuane, wakae pamoja, vitu kama
Okay, speaking.
Dylan angekuja, lakini kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi ya mitandao, nafikiri imesababisha asije, kwa sababu Tanasha anaambia kama amezungumza na Hamisa tutakutana kwa sababu na watoto na nini, unajua ni marafiki.
hivyo. Oh, yeah.
Yeah. Lakini baadaye nikawa nazungumza na Hamisa nikasikia nikamwambia nakutana na watoto, akasema haya tutaka kukutana, lakini tena mitandao inazungumza vitu vingi sana, wanaongea Dylan sijui hivi na hivi na hivi, kwa hata mimi nimeona kama sio vyema tena, basi hata babu acha kwanza ili lipite kwanza.
No.
So kwenye kuepusha, unajua ni wazazi na naheshimu sana na Na wanafanya kazi pia, ni wanawake na bado wasichana. Kwa wakishambuliwa sana kwenye mitandao itengeneze picha nzuri na mnawapa wakati mgumu. So tuacheni waishi vizuri.
Okay, umeongelea hapo wazazi wenzako, you talking about Zari, umeongelea pia Tanasha pamoja na Hamisa. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yupi ambaye anamuona ni wife material?
Mimi nafikiri wote wako sawia tu. Kwangu mimi wote naheshimu kama wazazi wenzangu. So bi wote nadhani wako sawia, sijui bana.
Na dini inaruhusu. Na dini inaruhusu.
Na dini inaruhusu.
Elina ruhusu, lakini kwa bahati mbaya bado kidogo kipindi hichi.
Anyways, tutarudi na issue hii.
Kwa najiuliza kama hivyo ndivyo ambavyo imekuwa hivyo, ule ubini wa lile jina ambalo nalitumia surname bado limekuwa kwa Mzee Abdull.
Yes. Unajua hayo ni, unajua mwanzo hatukutaka kuleta taharuki.
Yeah.
Unajua ungeonekana tu tufunuya naweka vitu tofauti, kutaka kuleta taharuki. Na tangia mimi nimezaliwa ni jina ambalo nimepewa hilo, nimekuwa na hilo. Sikutaka kuleta tena mambo, ni kama ushamba. So ikitokea kiserikali inahitajika hivyo, lazima ifanyike hivyo.
Lakini baba amesema kwamba baada ya mama kuongea ukweli, Mzee Abdull amesema kwamba anataka ubini wake usiutumie tena, na kuna baadhi ya Wikipedias, sijajua kama ni wewe au kuna watu wameanza sasa kama kufeki na vitu kama hivyo, wamebadilisha, anaandikwa Nasibu Salum Idi Nyange. Kwa upande wako kama mshua mwenyewe ambaye amesema kwamba hataki utumie ubini wake.
Sasa mimi nafikiri hilo ni kiserikali zaidi na wanasheria wanaweza kulizungumzia. Mimi I do not have a problem.
Yeah.
Akiinsist hivyo na kisheria kitikana hivyo, mimi sina tatizo, najua. Na mimi siku zote nitaendelea kumheshimu kama mzee wangu, au vibaya nitaendelea kumpenda kama mzee wangu, nitaendelea pale anapohitaji msaada pia kumsaidia kama mzee wangu, kwa sababu hata baada ya kuwa na hizo taharuki sikuachaga hizo huduma ambazo pengine alikuwa akiniambia ikifikia nikipata taarifa kwamba kuna hichi na hichi natakiwa kufanya, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo hawezi kunibadilisha, hawezi kufanya, sikuwa kukaa kumchukia, sikuwa kufanya nini. Niliona tu ni kawaida. Ila tu kitu ambacho kikuwepo, hatukupata ukaribu sana. Unajua pia nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye pia kwa naona kanini nakosa ukaribu sana, na ukaribu pia ndo kama swala nilizungumza mwanzo, na kati ya mimi labda na Latifa, labda na watoto wengine. Latifa kwa sababu nilikuwa naye tangia mwanzo nikapata hivyo, so ile inakuwa inatokea automatically tu.
Yeah.
Yes.
Kizazi.
Okay. Tulikuwa tunazungumzia hapa issue za wazazi na kuna issue ambapo kama miezi miwili mitatu nyuma tulishawahi kuwa na Hamisa hapa na aliongea kile ambacho alikiongea kuhusiana na kama tofauti kati yake yeye pamoja na mama Dangote, na baada ya ile interview ilionekana pia Mama Dangote pia kaenda kwenye mitandao ya kijamii kama anamjibu Hamisa kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakiongea. Na Hamisa alishawahi kusema kwamba hata ilipokuwa imefika birthday ya Mama Dangote aliwahi kukwambia kwamba yani alipitisha salamu zake za birthday kwako na ukamwambia aende direct kwa mama. So kumekuwa kunaonekana kwamba kuna hizo tofauti kati yake Hamisa pamoja na Mama Dangote, na ni kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wakiongea sana kwenye mitandao kwamba ndo imekuwa inachangia kwa asilimia kubwa kutokuwa na ukaribu wa Dylan pamoja na familia yake ya upande wa baba yake. Ukiwa kama mtu ambaye uko kati ya hao wote wawili, kwa maana ya mama pamoja na Hamisa ambaye tayari ana mtoto wako, ulishawahi kutaka kukaa nao kuweka mambo sawa ili yasiendelee kuwa hivi ambavyo yamekuwa?
Unajua Hamisa ni msichana lakini sasa ashakuwa mama na watoto wawili, na mama yangu pia ni mama.
Yeah.
Kila mtu ana nafasi yake katika maisha yangu, lakini kwa sababu wote ni watu ambao timamu, kila mtu kwenye position yake lazima aangalie hivyo. Mkubwa aangalie kama mkubwa, mtoto aangalie kama mtoto, afu kiangalia hekima.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.